Mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga ametoa wito kwa wafanyabiashara wa mkoa huo katika mkoa huo wa Simiyu kutumia uwepo wa meli za Azam kutoka Tanga kwenda Pemba na Unguja kusafirisha mazao mbalimbali na bidhaa zinazozalishwa katika mkoa huo. Tupe taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa katika hafla ya uzinduzi wa safari ya meli ya Azam kutoka Tanga kwenda Zanzibar iliyofanyika jijini hapa. Amesema katika siku za karibuni wafanyabiashara wengi kutoka Zanzibar wamefika mkoani Simiyu kununua bidhaa na mazao mbalimbali, hivyo kuanzishwa kwa usafiri huo ni fursa nzuri ya kuinua uchumi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga akaeleza kwamba ipo sasa connection ya meli kutoka hapa Tanga kwenda Zanzibar. Lakini hapa tunapozungumza ni kwamba waziri wa biashara wa Zanzibar yuko Simiyu kwa ajili ya kuangalia uzalishaji wa mazao ya choroko na mazao mengine ambayo yanaweza kusafirishwa moja kwa moja kutoka Simiyu kufika hapa kwenda Zanzibar.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema serikali imepiga marufuku wamiliki wa majahazi kubeba abiria na kwamba watakao kwenda kinyume hatua za kisheria zitachukuliwa.
Kupata sasa mwekezaji kama huyu, sasa kazi yetu kama serikali na vyombo vya dola tutaendesha operation kali sana. Kama tutamkuta mtu yoyote anaendesha shughuli ambazo sio halali, anapakia mizigo au abiria katika majahazi, hatutasita kumnyang'anya, ikiwemo kutaifisha chombo chake ili iwe fundisho kwa wengine, lakini matatizo haya yasiwe yakajirudia tena katika mkoa wetu.
Ujio wetu wa kuja Tanga ni kutanua wigo wetu zaidi wa biashara. Malengo yetu sasa tutakuwa tunatizama kwenda mbali zaidi. Tunafikiria kwenda Mombasa na upande wa kusini tuna mipango kwenda Mtwara mpaka maeneo ya Komoro. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu mtegemee mambo mazuri, kama kwa sababu tunataka kuunganisha ukanda wote huu wa Afrika Mashariki sasa uwe karibu zaidi.
Meli hiyo ya Azam yenye uwezo wa kubeba tani 750 iliwasili bandari ya Tanga Januari 29 ikitokea Pemba, ambapo itakuwa ikifanya safari moja kwa wiki. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.